Sasa tunamalizia somo letu kwa kuangalia silaha zetu sisi za vita vya kiroho. Mwambie jirani yako, silaha za vita vya kiroho. Na tunarejea katika kile kifungu chetu cha msingi ambacho ni kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 10 hadi wa 18. Tutasoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10 na wa 10 hadi wa 18. Nitaomba unisikilize kwa makini ninapoenda kusoma. Tuko pamoja? Amen. Amen. Nataka mnifuate vizuri, nisiwaache kwa sababu nahitaji muelewe silaha zetu hizi. Sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 18, Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kuanza kutafakari hizi silaha zinazotajwa mahali hapa, ningependa tujikumbushe kidogo. Tulipoanza somo hili, tulianza na kanuni za msingi za vita vya kiroho. Kanuni ya kwanza tulisema ya kwamba vita vya kiroho ni halisi. Tulimaanisha kwamba vita vya kiroho vipo. Na jambo la pili tulisema kwamba kila muumini anapigana vita vya kiroho. Tulisema ya kwamba ukiokoka tu unaingia wapi? Vitani. Kwa hiyo kila mmoja yupo vitani. Mwambie jirani yako uko vitani. Jambo la tatu tulisema ya kwamba ufalme wa giza au shetani na majeshi yake ni halisi. Wapo, shetani yupo, mapepo yapo, nguvu za giza zipo. Amen. Na jambo la nne tulisema ya kwamba hakuna sehemu salama. Kila sehemu ni uwanja wa vita. Ukija Tambani ni uwanja wa vita, ukienda sijui Mbagala ni uwanja wa vita, ukienda Marekani ni uwanja wa vita. Kila mahali ni uwanja wa nini? Wa vita. Kwa hiyo unapaswa kulitambua hilo. Na jambo la tano tulisema ya kwamba adui yetu halisi sio mwanadamu mwenzetu. Biblia imeweka wazi ya kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya roho wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tumekumbuka? Tumekumbuka. Basi Mungu awabariki sana. Sasa twende sasa katika silaha zetu ambazo zimetajwa katika hiyo Waefeso. Mtume Paulo anawaandikia Waefeso ambao walikuwa nakutana na changamoto nyingi na kutokufahamu swala zima la vita vya kiroho. Bwana asifiwe sana. Hili ni moja ya kanisa ambalo lilikuwa linapigana vita sana vya kiroho, kwa sababu kulikuwa mahali walipokuwa katika miji yao kulikuwa sana ibada za sanamu, Kulikuwa sana masuala ya kishirikina na kadhalika. Kwa hiyo Waefeso walipaswa kujua jinsi iwapasavyo kupigana vita vya kiroho na jinsi ya kuwa hodari katika kupigana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mtume Paulo anataja silaha ambazo amezitaja kwa kufananisha na askari. Wangapi tumewahi kuona askari? Umewahi kukutana na askari au umewahi kuona askari akiwa vitani kwenye video au kwenye nini? Umewahi kuwaona eh? Sawa kabisa. Sasa Mtume Paulo anatumia mfano wa askari katika kutuonyesha namna ambavyo na sisi tunapaswa kupigana vita vya kiroho. Anazitaja silaha pale kama ifuatavyo. Moja, anataja silaha ambayo inaitwa kweli. Sema kweli. Hii silaha ya kweli ameifananisha na mkanda wa askari kiunoni. Sawa? Mmewahi kuona mikanda ya maaskari? Mmewahi kuona askari akiwa amevaa mkanda? Mtume Paulo anaeleza kwa habari ya kweli, na kweli anaifananisha na nini? Na mkanda wa askari. Lakini pia anataja silaha ya pili ambayo ni haki. Na hii silaha ya haki anaifananisha na dirii kifuani. Sawa? Mnawajua maaskari wanavyovaa vidude fulani vya kuwalinda kifua, au sio? Aha. Okay. Anataja silaha ya tatu ambayo ni Injili, ambayo anaifananisha na kiatu cha askari. Sawa? Lakini pia anataja silaha nyingine ya imani ambayo anaifananisha na ngao. Wangapi tumewahi kuona ngao? Ha? Ngao. Mimi nimeishi Malawi, kuna Wangoni wengi sana. Unakuta wana zile tamaduni na ngao sana. Wanapokuwa na sherehe unakuta wana ngao. Wangoni ndo wanakuaga na ngao sana. Au sio jamani? Kwa hiyo anasema nini? Imani anaifananisha na nini? Na ngao. Lakini pia wokovu, anataja wokovu, silaha ya tano, anaifananisha na chapeo au kama kofia fulani ya kulinda kichwa cha nani? Cha askari. Sawa. Lakini pia anataja neno la Mungu ambayo ni upanga. Sawa? Manake askari mkono wa kushoto ana ngao na mkono wa kulia na nini? Ana upanga. Ngao inamlinda na mishale na upanga na yeye anafanyaje? Anapigwa, anapiga, au sio? Kuna kulinda na kupiga. Tutakuja kuyaona yote baadaye. Halafu pia kuna maombi. Sasa maombi yanafananishwa, ukisoma ule mstari wa 18, yanafananishwa na kukesha kwa askari. Askari huwa halali, hasa anapokuwa vitani. Kila wakati unamuona anatembea tembea. Sio mtu wa kulala. Sasa maombi yanafananishwa na ile hali ya utayari ya kukesha kwa nani? Kwa askari. Bwana apewe sifa. Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Sasa leo, kuanzia leo tutakuwa tunachambua silaha moja baada ya nyingine. Na leo tuna zoezi la kuangalia kuhusiana na silaha ya kwanza ambayo inaitwa kweli. Mwambie jirani yako kweli. Silaha ya kweli. Anasema katika Waefeso 6:14, anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Kweli tumesema inafananishwa na mkanda. Na kwa nini imetajwa ya kwanza katika hizi silaha zote? Ni kwa sababu mkanda ni muhimu sana kwa askari. Nimekuwa nikifanya utafiti kwamba kwa nini mkanda ni muhimu. Mkanda kwa askari ni muhimu kwa sababu gani? Mkanda ndio unaoshikilia silaha zingine zote. Na nielewa vizuri? Kama ni suruali inashikiliwa na nini? Kama ni nini? Bastora inashikiliwa na nini? Kama ni kisu kinashikiliwa na nini?
Kwa hiyo mkanda ni kitu muhimu sana kwa askari, kwa sababu ndicho kinachoshikilia silaha zingine zote kwa pamoja. Kwa hiyo askari akiwa vitani ana uhakika ya kwamba kisu changu kipo, panga langu lipo, bastola yangu ipo, kila kitu kipo, kwa sababu mkanda upo. Na nielewa vizuri? Hata ikibidi kukimbia atakimbia akijiamini, kwa sababu mkanda wake anauamini. Kwa hiyo kweli ni silaha muhimu sana katika maisha ya mwamini kwa habari ya vita vya kiroho. Wangapi mnanielewa vizuri? Mnanifuatilia vizuri sana? Mungu awabariki sana. Wanadamu wala nguvu za giza haviwezi kumshinda muumini ambaye ana kweli. Muumini ambaye ana silaha ya kweli atashinda tu shetani. Shetani anajua ya kwamba kweli inayomhusu ukisimama nayo atajisalimisha. Yaani shetani akikujia halafu akagundua unaijua kweli au una silaha ya kweli, lazima atasalenda mbele zako. Bado ninazungumza kwa lugha hapa, naona ninazungumza kwa lugha, lakini wewe nisikilize vizuri. Kweli inabaki kuwa kweli. Kuna usemi mtaani huwa wanasema kweli ni kweli, au sio jamani? Kweli unaweza kuipinga, lakini bado itabaki kuwa nini? Kweli. Wengine wanasema msema kweli ni mpenzi wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna kweli ambayo ni silaha, ukiwa nayo hiyo kweli, lazima shetani na majeshi yake watasarenda. Sikiliza, ni muhimu kuelewa ya kwamba maombi tu bila kweli utashindwa, na kuombewa na watumishi wa Mungu bila wewe kibinafsi kuijua kweli, bado hutaona matokeo. Na ndio maana kabla ya maombi Paulo anaeleza, Biblia inatuambia habari ya nini? Ya kweli kama silaha ambayo kila muumini anapaswa kuwa nayo. Mwambie jirani yako, unapaswa kuwa na silaha ya kweli, kwa sababu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Muumini ambaye anaijua kweli na kusimama na kweli ndiye atakayepata uhuru. Kuna vita zingine ambazo ikiwa hauijui kweli hauwezi kuwa huru, hata ukiombewa, hata ukifunga na kuomba, na hata ukiombewa na watumishi wenye upako wa hali ya juu. Ndio maana katika Ukristo wa sasa tunahitaji waumini wanaoijua kweli kuliko wanaoombewa. Kwa sababu nitakuombea mimi Masabo, nitachukua sadaka zako za maombi. Kama hauijui kweli utaendelea kuwa mboga ya shetani. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Nataka mnielewe vizuri, kwa sababu dunia ya sasa ina waumini wengi ambao hawaijui kweli na ambao wanadhani ya kwamba maombi tu yanaweza kuwasaidia. Maombi tu hayawezi kukusaidia. Pengine utaniona mpagani, mchungaji Masabo mpagani, kwa sababu kuna mafundisho sasa hivi ambayo ni maombi tu, nikikuombea tu utapona, ukiombewa tu kila kitu utashinda. Lakini waumini wanashindwa kushinda hata kama wanaombewa. Kwa sababu gani? Hawana silaha muhimu ambayo Mtume Paulo anatuambia ili tuweze kupigana na kushinda lazima tuwe na silaha ya kweli. Ukiwa na silaha ya kweli utasimama.
Masabo asipokuwepo utasimama. Hata mchungaji yeyote asipokuwepo utasimama. Hata nabii asipokuwepo utasimama. Hata mtume asipokuwepo utasimama. Hata kama mwinjilisti yeyote, mwalimu yeyote, mchungaji yeyote asipokuwepo, ukivamiwa na shetani ukaijua kweli na ukasimama na kweli, hiyo kweli itakuweka huru. Waumini wa leo tunahitaji kuijua kweli. Ukijua kweli, ukivamiwa utasimama na ile kweli, na shetani akijua unaijua kweli atakimbia. Nitakuonyesha kweli ambazo unapaswa kuzijua leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kweli tatu muhimu sana, naomba uziandike, pamoja na kuwa kitabu kitatoka muda si mrefu nikimaliza hili somo, lakini ziandike kwa sababu ni muhimu kwako. Muumini unayenisikiliza hapa, ili uweze kushinda vita vya kiroho lazima uwe na hizi kweli tatu. Ukiwa na hizi kweli tatu hutahitaji mtu yeyote, lakini utasimama kwanza na hizi kweli. Simaanishi kwamba kuwaita watumishi wa Mungu kutuombea ni vibaya. Sio vibaya. Sisi tupo kwa ajili ya kuwaombea, lakini mtaona matokeo mazuri zaidi pale ambapo mtasimama na nini? Na kweli katika nyakati mbaya. Kweli ya kwanza ambayo mnapaswa kuijua, msalabani Yesu aliwashinda adui zetu. Yesu alipokufa pale msalabani, adui zetu aliwashinda. Ninaumia sana ninaposikia wahubiri wenzangu wakiwaambia waumini ya kwamba kuna wachawi wanakuwinda, kuna majini ukilala yanakuwinda. Sipendagi kusikia mafundisho hayo mimi, samahani. Ukitoka tu hapa kuna majini yataongozana na wewe. Kuna majini ukiondoka asubuhi yataongozana na mtoto wako. Mafundisho haya yanawafanya waumini waliookoka washindwe kutambua ile kazi ambayo Kristo aliifanya tayari msalabani. Ukweli ambao unapaswa kuelewa mtu uliyeokoka ni hivi: Yesu alipokufa kwa ajili yako msalabani, Biblia inaonyesha wazi ya kwamba aliwashinda adui zako wote. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa adui. Hata akiwa mwanadamu akikutisha, huna haja ya kumwogopa, kwa sababu kila kinachoitwa adui yako katika maisha yako, Kristo Yesu alikiaibisha pale msalabani. Huu ni ukweli ambao Paulo anasema ufunge kiunoni unapotembea na kukutana na adui yeyote. Usiogope, mwambie adui, nina uhakika Kristo Yesu alikushinda pale Goligota. Kuna watu wameingia Tambani hapa na wameokoka, wamekaa siku mbili tu wakarudi kule walikotoka kupanga, na amejenga nyumba. Kwa sababu gani? Alipofika hapa aliambiwa kuna maadui wengi, kuna wachawi wengi, na pengine siku ile ya kwanza alipolala alisikia wachawi wakitembea juu ya nyumba yake. Asubuhi yake akaamua kuhama. Ngoja niwaambie, tumesema hakuna sehemu ambayo sio uwanja wa nini? Wa vita. Lakini muumini ambaye anaijua hii kweli atasimama. Ngoja tusome. Biblia inasema hivi, nimeweka tafsiri Biblia za aina mbili, tafsiri mbili. Kuna Swahili Union Version inasema hivi, Wakolosai 2:15 inasema, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Tusome tafsiri ya neno. Biblia inasema Mungu akiisha kuzivua enzi na mamlaka, alizifanya kuwa kitu cha fedheha hadharani kwa kuziburura kwa ujasiri, akazishinda katika msalaba wa Kristo. Sikiliza nikwambie kilichotokea Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, aliposema imekwisha, kilichotokea kwa shetani na malaika zake wote ni nini? Biblia inasema aliwakamata Katika ulimwengu wa roho. Maadui zetu wote, tuliangalia mfumo wa utawala wa shetani, ufalme, mamlaka, nguvu, sijui nini, nani, wachawi na kadhalika. Hawa wote Yesu alipokuwa pale Goligota aliwateka. Alipowateka akawalaza chini. Alipowalaza chini akawanyang'anya silaha zao. Na baada ya kuwanyang'anya silaha aliwaburuza mtaani, akawafedhehesha. Kwa hiyo shetani ni adui aliyenyang'anywa mamlaka na akafedheheshwa. Mapepo ni maadui ambao tayari walinyang'anywa silaha, na waliponyang'anywa silaha Yesu aliwakamata akawafunga akawaburuza mtaani. Ho, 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 ho. Ona hao ndio kilichotokea katika ulimwengu wa roho. Sijui kama mnanielewa. Si Biblia imesema? Ni mimi nimesema? Ni Biblia. Mtu akikutishia nitakuloga, huyo si mmoja wa wale maagent wa shetani. Oh, mwambie unajua, unakumbuka kilichotokea kwako siku ile Bwana Yesu alipokufa pale Goligota, alikunyang'anya silaha, mchawi, akakufunga na akakuburuza mtaani. Unakumbuka ile aibu? Oh, huniwezi. Mkristo asiyejua kweli hii akisikia mchawi, leo nitalala wapi? Leo nitahama? Leo nitafanya nini? Hakuna cha kuhama, kwa sababu hawa tunaowaita maadui tayari hawana nini? Silaha. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Shetani na majeshi yake walishindwa. Maadui wote waliotajwa katika Efeso, mamlaka, sijui nini nini, hawa wote hawana silaha tena mbele zako. Sema hawana silaha mbele zangu, kwa sababu walishindwa. Sitegemei kumuona mwana Renafe tena akiishi kwa kuogopa mchawi hapo. Labda kama huna Kristo ndani yako, na kama huna Kristo ndani yako leo, tunakuombea upokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uanze kutembea katikati ya wachawi ukiwa umejiachia. Halafu mchawi tunayemwogopa, si tuliona kwenye ile mfumo wa utawala wa shetani, yupo chini sana. Juu kuna falme, juu kuna mamlaka, kuna nguvu. Haya ndio tulipaswa kuyaogopa labda, lakini mchawi. Sasa unaweza kuona ni namna gani ambavyo Mkristo wa leo hatambui kweli ambayo ni silaha yake ya msingi. Ngoja nikwambie, Wakristo ambao hawaogopi wachawi au Wakristo ambao wachawi wanawaogopa hawana kitu kingine cha ziada. Walichonacho ni silaha ya nini? Ya kweli. Mchawi akikuona hivi anajua huyu ana silaha ya kweli au hana. Kwa sababu ukimwogopa anajua huyu hajui ambacho Bwana Yesu alikifanya kwa ajili yake. Lakini ukisimama mbele yako ukiwa unajua, oh haleluya, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu. Alipokufa pale Goligota, wachawi wote wa hapa, ikiwa ni majirani wote aliwanyang'anya funguo, wote aliwakamata akawafunga na akawaburuza. Unawaonea kwanza huruma jinsi walivyoburuzwa hapo mtaani. Unaishi kwa amani. Haleluya! Shetani na wachawi wana mamlaka juu yako pale ambapo wamepewa ruhusa na Mungu. Ukiona shetani amekufanikisha, umesimama na mamlaka yako. Watu wanaopigwa na shetani ni watu wawili, watu watatu, ambaye hajaokoka, maana yake hana mamlaka ya Yesu ndani yake. Pili, ambaye ameokoka lakini hatambui kweli, hana silaha ya kweli, hii kweli haijui. Tatu, yule ambaye Mungu ameruhusu, kwa sababu shetani hawezi kumgusa mtakatifu ni mpaka amepata kibali kwa kusudi maalum, kama ilivyotokea kwa Ayubu.
Shetani, Biblia inasema ni mshtaki wetu kila wakati, yuko mbele za Mungu. Unamuona dada Ana siku hizi anavyoimba imba kule, unamuona anavyohubiri hubiri mtaani, eh? Bwana si kwa kumempa amani siku hizi, yupo katika white white rangi, au sio jamani? Hebu mpe black uone kama taimba tena. Shetani yuko kila siku mbele za Mungu kutushtaki. Kuna wakati Mungu anamruhusu kwa kusudi maalumu, pengine ili atufundishe, tumjue na kadhalika. Tulishasoma haya yote, si ndio jamani? Sasa silaha ya kwanza ambayo kweli ya kwanza ambayo tumesema ni kwamba msalabani Yesu aliwashinda adui zetu. Watu wanaopigwa na shetani ni wale ambao hawana kweli hii ndani yao. Siku moja niko naendesha semina hapa. Nikiwa naendesha ile, nimeanza sijui ilikuwa Jumatano kitu kama hicho. Ijumaa usiku kuna mkesha hapa unaendelea. Nipo nyumbani ninaandaa material kwa ajili ya kufanyaje? Ya kufundisha Jumamosi. Ijumaa hiyo mwanangu Jadon akaumwa. Aliumwa sana. Tumebaki nyumbani mimi na mwanangu, ye yupo kwake, mimi nipo kwangu, nipo nasoma. Ghafla nikasikia ametoka kitandani ametapika. Nikaingia katika rohoni kidogo nione kinachoendelea. Kiukweli nilipoenda chumbani kule nikamuona shetani kamkumbatia mwanangu hivi, na ninajua amemfanya hivyo ili anizuie akili yangu itoke kwenye semina iende kwenye nini? Kwenye mtoto. Hiyo siku niliongea na shetani live. Unajua kuongea na shetani? Nikamwambia shetani, wewe ni mjinga sana wewe. Hivi unajua ulivyopigwa siku ile? Unajua ulivyoburuzwa siku ile Goligota? Unajua Yesu alivyokufedhehesha siku ile msalabani? Haya yote unayafanya unafikiri siyajui? Nikamwambia kuanzia sasa na kuamuru, achia mwanangu. Mwanangu akawa freshi. Jumamosi niliendesha semina nikiwa hizo nyakati zipo katika maisha yetu ambapo tukikutana na shetani lazima tumkumbushe kweli tunayoijua. Na hiyo ndio silaha ya mkanda kiunoni. Makofi kwa Bwana Yesu. Kweli ya pili ambayo tunapaswa kuijua juu yetu, kwa sababu madeni yetu yote yalilipwa msalabani. Shetani na majeshi yake hawana haki yoyote ya kisheria juu yako, kwa sababu kilichokuwa kinampa haki juu yako kilishalipwa. Wangapi tunaipenda kweli hiyo? Kwa sababu kuna waumini ambao wanadhani ya kwamba kupigwa na shetani, kupigwa na mapepo, kupigwa na nguvu za giza ni haki yao. Kwa wameshakuwa kama wahanga fulani wa kazi za shetani. Nilimuona mama mmoja siku hizi hizi wiki hii, alikuwa anataka nimuombee, akaniambia, mtumishi, mimi ndo nimeokoka, lakini shetani kashikilia wanangu, mabinti zangu kawashikilia. Nikamwambia, mama, umeokoka na binti zako wameokoka? Kasema ndio. Nikamwambia basi inatosha, usiogope tena, kwa sababu alikuwa bado na ile hofu ya zamani ya kabla ya kuokoka. Na kuna waumini ambao mpaka leo wanaishi na zile hofu za zamani za kabla ya kuokoka, kwa sababu wanadhani ya kwamba hata baada ya kuokoka shetani ana mamlaka juu yao. Sasa leo nakutangazia kweli hii ambayo unapaswa kuijua ya kwamba leo baada ya kuokoka shetani hana mamlaka yoyote juu ya maisha yako. Wewe una Bwana mpya, wewe una mfalme mpya, na zaidi upo kwenye ufalme mwingine. Wewe sio muhanga wa katika ufalme wa giza. Sikiliza, Biblia inasema Dhambi zako zote zilisamehewa na huna hatia tena, kwa sababu dhambi zako ndizo zilizokuwa zinampa shetani mamlaka ya kukufanya chochote kile anachotaka. Lakini baada ya kuokoka, Biblia inasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye. Tulipookoka, Kristo Yesu alitufanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yetu yote, makosa yetu yote, dhambi zetu zote Yesu alizifuta. Maana shetani hana tena cha kusimamia, kwa sababu zamani alikuwa anatunyanyasa kwa sababu alikuwa na kitu cha kusimamia. Huyu si ni mtuhumiwa huyu. Lakini sasa sisi sio watuhumiwa tena. We are innocent. Sema innocent. Hatuna hatia yoyote. Ndio maana shetani hana mamlaka yoyote juu yetu. Ukikutana na hali yoyote ile, mwambie shetani, unanidai nini? Kwa sababu sina hatia yoyote. Haleluya! Mara nyingi shetani atajaribu kurudisha kumbukumbu kuhusu njia zetu za maisha. Kuna watu ambao tukivamiwa na shetani, shetani anaanza kutuonyesha maisha ya zamani tuliyoishi. Unapitia haya kwa sababu zamani uliwahi kufanya hivi. Haya yamekuja kwa sababu zamani uliwahi kuishi hivi. Haya yanatokea kwenye familia yako kwa sababu zamani uliwahi kufanya hivi. Leo ninakwambia, ikiwa umemwamini Yesu kweli kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe sio mtuhumiwa tena. Umesamehewa. Na wala mtu yeyote asije akakwambia. Utakutana na watumishi ambao wakati mwingine unapitia jaribu, atakwambia hili limekupata kwa sababu zamani ulikuwa unafanya hivi. Huo ni uongo. Mnanielewa vizuri? Huo ni nini? Mwambie hivi, nimesamehewa na Bwana Yesu, sina hatia yoyote ile. Haleluya! Shetani akijaribu kukwambia kwamba wewe unapitia haya au ninakuvamia au nitakufanya hivi kwa sababu ulikuwa mwenye dhambi, mwambie hayo ni ya zamani. Biblia inasema katika Warumi 8:1, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Shetani hawezi kuadhibu kwa jambo lolote lile kwa sababu ya makosa yako ya zamani. Haijalishi ulifanya maovu kiasi gani. Yaani haijalishi ulikuwa katili vipi. Haijalishi uliua watu wangapi. Haijalishi sijui ulifanya uovu aina gani. Leo nataka ujue ya kwamba damu ya Yesu Kristo ilikusafisha na huna hatia yoyote mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Tumesamehewa dhambi, tumesamehewa makosa, hatudaiwi tena, tuko huru mbele za Bwana. Ndio maana ukikutana na pepo utaliambia, nina ujasiri wako kupiga, kwa sababu mimi sina hatia yoyote, niko safi. Wewe ndo mwenye hatia, uliasi mbinguni na ukaja ukanidanganya, na mimi nikawa muasi kama wewe. Lakini leo Bwana Yesu kashanikubali, mimi sio muasi tena. Nimekuja kwako kutoka upande wa Mungu Baba, nitakunyuka na ninakwambia ondoka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Shangilia kwa Bwana watakatifu. Tumesamehewa dhambi, tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Siku ile Yesu alipokufa msalabani, mashtaka yote, hati zote, matamko yote yaliyokuwa yametamkwa dhidi yetu, yaliyokuwa yameandikwa juu yetu, yote aliyafuta. Yote aliyafuta.
Biblia inasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea pale msalabani. Sikiliza nikwambie, ulipokuwa hujaokoka kuna mambo yalitamkwa juu yako. Kuna wazee na mababu na mababu walisema hii familia haitakuja kuwa hiki, huyu mtu hatakuja kuwa hiki. Wewe kuna wakati pengine wazazi wako waliwahi kukutamkia ukiwa mdogo hujaokoka, wewe hutakuja kufanikiwa, ona kichwa chake hiki kichwa hakiwezi kufika popote. Waliwahi kutamka yote hayo. Kuna mambo ambayo uliwahi kuyasikia ya kwamba familia yenu ina laana, ina laana ya ugonjwa fulani, familia yenu ina laana fulani ya umaskini, familia yenu ina laana hii na hii. Sikiliza, Biblia inasema hati zote zilizokuwa zimeandikwa za kutushtaki sisi, Yesu Kristo alipokufa msalabani aliziondoa, alizichukua zile karatasi zilizokuwa zimeandikwa matamko yote yaliyotamkwa na watu wote, haijalishi ni baba yako, haijalishi ni babu yako, haijalishi ni jirani yako, haijalishi ni ndugu yako, alikuwa ametamka chochote dhidi yako, Yesu Kristo alikichukua kile kikaratasi akakichana chana, na alipokichana akazikunja, akazikunja, akaomba, akaomba, akaomba nyundo, wakampa nyundo, akachukua na msumari akazigongomea pale msalabani, akasema imekwisha, akasema imekwisha, huyu mtu hadaiwi tena. Leo ninakutangazia, shetani akija kwako akakwambia kuna hiki kilitamkwa juu yako ndo kilivyo, kataa, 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 kataa. Mwambie kilishawekwa msalabani, hizo yote aliyaweka msalabani Bwana Yesu. Wakristo wa leo wamekuwa wanyonge kwa sababu kuna kitu walitamka juu yake. Kuna kitu kilitamkwa kwenye familia yao. Oh, kwenye familia watu wanakufa na TB. Kwenye familia hii watu wanakufa sijui na nini. Kwenye familia hii hawafanikiwi. Kwenye familia hii kuna hili na hili na hili. Baba yako aliwahi kusema hili juu yako. Baba yako aliwahi kusema hili juu yako. Wakristo wanatembea na hayo mambo. Wanaenda kutoa pesa kwa watu ili wawaombee hiyo mikosi itoke. Kinachoondoa mikosi katika maisha yako ni damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Usitapeliwe mara mbili, usipigwe mara mbili. Biblia imesema Yesu zile hati zote alizikunja, alipozikunja akazigonga pale msalabani, akasema imekwisha, huyu hadaiwi tena. Anasema nani? Paulo katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 5:17, anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hakuna tena cha mababu, hakuna tena cha mikosi, hakuna tena cha nini. Yesu Kristo alishalipia kila kitu. Yesu Kristo alisema imekwisha. Anza kutembea katika uhuru wako leo, na mtu asikudanganye. Watu wanaishi na hofu sana. Tuna mikosi kwenye familia zetu. Watu wanaishi na hofu sana. Mama yangu alishanilani, baba yangu alitamka hivi, alishanilani. Hakuna cha laana. Ulipookoka tu, ulipookoka tu, yale mambo yote yaliondolewa. Tunatembea katika upya wa uzima. Tuna majina mengine. Walikuwa wanakuita sijui nani na nani, leo una jina lingine kwa sababu Yesu amekupa jina mpya. Huo ni ukweli ambao unapaswa kutembea nao. Shetani mara nyingi amewatesa watu, wapo kanisani, wanaomba, wanaimba, lakini wamejaa maneno na uchungu ndani yao. Wanatembea na kauli za miaka 50, wanatembelea na kauli za miaka sijui ngapi ambazo zilitamkwa juu yao. Leo nataka ujue ya kwamba yote yalikwisha pale msalabani. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi mnaonielewa hapa?
Ngapi mnaonielewa hapa? Nenda katembee na ujasiri. Nenda katembee katika upya wa uzima, kwa sababu umewekwa huru na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninampenda Bwana Yesu. Ndio maana mtu hawezi kuniambia ya kwamba kwa sababu baba yako alikufa na ugonjwa huu na wewe utakufa na ugonjwa huu. No. Ngoja nikwambie, mara nyingi shetani kwa sababu hajafungwa, yuko huru, anaweza kuvileta vile viashiria. Tule turoho tunaweza ukatuona huto. Turoho unaweza kutuona huto. Niliwahi kuiona moja katika watoto wangu. Sitataja ni nani mtoto wala mke wangu sijawahi kumwambia. Kuna siku niliona roho moja katika vijana wangu. Yaani katika siku ambazo shetani tulionana ni hiyo. Namwambia we, kuanzia sasa rudi ulikotoka. Haleluya. Mimi ni mtu mwingine tofauti kabisa na hao waliopita. Mimi ni mtu na hawa wanangu ni kitu kingine. Kwa hiyo you don't have a place, huna nafasi katika familia hii. Yaani hiki ni kitu kingine kabisa. Usiniconnect na baba, usiniconnect na babu, usiniconnect na nani. Mimi ni mimi ndani ya Kristo. Haleluya! Tumejificha ndani ya damu ya Yesu Kristo. Kama huna uhakika huo, oh, pole sana kwako. Lakini kwa wale ambao tuna uhakika huo, yes, tuko salama mikononi mwa Bwana. Salama rohoni, hey, ni salama rohoni. Oh, imba salama, hey, salama roho, ni salama, ni salama. Haleluya! Mwambie jirani yako ni salama ndani yangu. Kweli ya tatu ya mwisho, kweli ya tatu ambayo unapaswa kuijua. Sikiliza, umewekwa katika nafasi ya mamlaka iliyo juu zaidi ya shetani na malaika. Hii kweli ni kweli, na shetani anawaogopa watu wanaoijua hii kweli. Tulishaeleza wiki iliyopita ya kwamba katika Kristo tumeketishwa katika ulimwengu wa roho pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Biblia ilisema katika Efeso 1:20 hadi Efeso 20 na 22. Biblia ilisema kwamba Kristo Yesu alipofufuka aliketishwa juu sana, juu ya kila nguvu, juu ya kila usultani, juu ya kila mamlaka, juu ya kila chochote kile. Na sura ya pili mstari wa 6 wa Efeso, Biblia inatuambia hivi, na sisi tulipookoka alitufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Tulipozaliwa mara ya pili, tulifufuliwa pamoja na Kristo, tukafanywa hai pamoja naye na kuketishwa naye juu sana. Sema juu sana, kuliko falme zote na nguvu na mamlaka. Shetani anawaogopa watu wanaolitambua hili. Ndio maana sisi wanadamu wenye nyama hivi, mnatuona hivi tulivyo, limasabo na weusi wake sijui na nini, linaweza kuliamuru pepo toka, na pepo likafanyaje? Hilo si jambo la ajabu kabisa. Hey, jambo la ajabu ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ukweli huu ya kwamba sisi tuko juu, tuliketishwa juu ya mapepo na nguvu za giza. Wangapi wanaamini wanaishi huko? Unapaswa kuishi huko kila siku. Kila siku unapaswa kuishi huko. Unapokutana na adui, muone kwamba yuko chini yako na wewe uko pale. Na unaposema kwa jina la Yesu, usiseme kwa jina la Yesu kwa kuitoa huku chini. Iseme ukiwa umetoka huko juu. Useme kwa jina la Yesu. Kuna kwa jina la Yesu tofauti. Kuna kwa jina la Yesu zile za kwa jina la Yesu umeitoa tu hapo. Si ndio? Pepo litajua huyo hajijui yuko wapi.
Lakini kuna mwingine ambaye anasema kwa jina la Yesu akijua ameitoa wapi. Kule ndiko ambako tunapaswa kuitoa. Tunaposema kwa jina la Yesu, li shetani lituangalie hivi, lituone kule juu. Halafu likituangalia linamuona na nani? Na Yesu. Halafu likiangalia tena linamuona na nani? Na Baba. Hey! Likishaona tumeketi hivyo, halafu ile kwa jina la Yesu imetoka huko, lazima liondoke. Kwa hiyo tumeketishwa juu sana. Mwambie jirani yako, unajua kumeketishwa juu sana. Haleluya! Bwana asifiwe. Na mwisho, kwenye hiyo hiyo kweli, tulipewa mamlaka juu ya shetani na nguvu za giza. Fanya, nyosha mkono wako hivi. Nyosha mkono wako hivi. Uangalie ule mkono. Haleluya. Fanya hivi. Fanya hivi. Sema ndani ya mkono huu mna nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndani ya mkono huu mna nguvu ya Roho Mtakatifu. Gusa hapa. Umehisi nini? Nyota za mamlaka. Hapa kuna nini? Nyota za mamlaka. Hiyo, sikilizeni, mtu asikudanganye kwamba hiyo wamepewa tu wachungaji. No. Biblia inasema kila aaminie. Ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Na wewe hivyo ulivyo, mkono wako huu una nguvu. Mabega yako hayo yana nini? Yana nyota. Unaweza kuamuru mamlaka, toka, na yanatoka. Nguvu za giza, toka, na yanatoka. Kuna muumini mmoja hapa alinipa ushuhuda kwamba unajua mchungaji, jana usiku bwana wachawi wamekuja. Na nikakumbuka lile neno ulilosema kwamba tuna nguvu na mamlaka, nikaanza kukemea, nikakemea kweli yakaondoka. Nikasema ndio hivyo, unayo mamlaka mkononi mwako. Sikiliza Yesu anaposema Luka 10:18 hadi 19, anasema hivi, akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Wakati shetani anatolewa juu mbinguni, alianguka chini kama nini? Kama umeme. Halafu anasema hivi, tazama nimewapa nguvu. Okay, sikiliza. Akasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru.